Pata hizo taarifa na sisi pia tunapeleka taarifa, na taarifa ambazo tunazipeleka kwa watumiaji huwa ni taarifa muhimu ambazo ziko kwenye sekta. Zinaweza kawa taarifa zinazohusiana na mambo ya kisheria, zinazohusiana na mambo ya kanuni, zinazohusiana na mambo ya utaratibu ulioko katika sekta. Mathalan, kuna swala labda la usajili, wakati wa usajili wa laini za simu, na sisi pia tunawajibika kama wawakilishi wa watumiaji kuwaeleza jukumu ambalo mtumiaji anatakiwa kufanya, kwa nini tunasajili laini za simu, tunawaelewesha juu ya haki na wajibu wao. Maanake mtu asiyejua haki zake pia hata wajibu wake pia anaweza akawa hajui. Na tunaona pia mara nyingi watumiaji wetu wanadai haki, wanadai zaidi haki bila kutimiza wajibu. Mmeshaona nyie pia ni watumiaji, mara nyingi wanasema serikali mfanye, serikali ifanye, kumbe nao hawajatimiza wajibu. Tunaibiwa, tunaibiwa. Wanataka haki yao walindwe, ni kweli wanastahili kulindwa, lakini pia nao wana wajibu wa kujilinda, wa kuweka labda password na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni taarifa ambazo sisi pia tunawapelekea watumiaji. Kuna masuala ya sheria na kanuni, sheria zinatengenezwa, tunajua sio watu wote wanaweza wakazisoma, na pia kuzisoma ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo sisi pia tunaziweka kwenye yale maeneo ambayo yanamhusu zaidi mtumiaji, tunaendelea ndio taarifa ambazo tunawapelekea watumiaji, na maoni tunayoyapata kutoka kwao tunapeleka kwa serikali kama ni masuala ya kisheria, tunapeleka kwa mamlaka ya mawasiliano kama ni masuala ya udhibiti, na mengine pia tunapeleka kwa watu wa huduma wa hizi huduma mbalimbali za mawasiliano. Nadhani Bwana Tesha aliwaambia sio huduma za mawasiliano ni zaidi ya simu. Maana sasa ukisema huduma za mawasiliano tunajua simu za mkononi na internet, lakini pia kuna huduma za vifurushi, huduma za posta, vifurushi vinavyosafirishwa kwa kupitia mabasi ya abiria yale ya mikoani, pia hiyo ni huduma za posta ambazo zinadhibitiwa na mamlaka ya mawasiliano. Kwa hiyo sisi tunakuwa na utaratibu wa kupokea taarifa kutoka kwa zile kamati zetu zilizoko kwenye mikoa. Wao wana lile jukumu la kwenda kuwaelimisha watumiaji kuhusiana na haki, wajibu wao na mambo mengine yaliyoko kwenye sekta. Na sasa hivi concentration kubwa imekuwa usalama na matumizi sahihi ya huduma za mawasiliano, kwamba watumiaji wana wajibu wa kutumia kulingana na utaratibu uliowekwa kwa faida yao. Matumizi yao yasiwe kero kwa watumiaji wengine, matumizi yao yasiende kinyume na sheria, yasilete uhalifu. Na pia tunawaelewesha pia wanawajibika pia kulinda zile simu zao, kuweka password, wasipokee tu kila taarifa na kuzitekeleza. Kwa hiyo wale wanakamati tunawapa hizo taarifa ili wao wazipeleke mpaka kwa grassroots. Kwa hiyo sasa wao wakishapeleka taarifa nao wanaturudishia kile ambacho wanakipokea kutoka kwa watumiaji. Kwa hiyo wanatuletea issues mbalimbali. Kwa hiyo kwa kipindi ambacho tumekipokea ndio tunasema sasa tumeshapokea maoni yao, tumeyawasilisha kwenye zile taasisi zinazohitajika kuwasilishwa. Sasa tunarudisha mrejesho kwa watumiaji kwamba mlileta maoni haya, yamefanyiwa kazi kiasi hiki. Kwa hiyo taarifa ndio tunawafikia, tunarudishia sasa watumiaji. Labda tu kwa ufupi tu ni kwamba katika kipindi ambacho kimeanzia March mpaka mwishoni mwa ile Mei tulipokea maoni mbalimbali. Haya nitakayoyasemea sasa hivi ni baadhi, kwa sababu tunapokea maoni mengi, mengine sisi tunakuwa tuna majibu yao. Kwa hiyo unakuta tunawapelekea tu kwamba labda swala lako hili linatatuliwa kwa njia A, B, C, D. Lakini kuna mengine tunayapeleka kwa watoa huduma na tunapeleka mengi, lakini majibu ambayo tutayatoa yanakuwa ni hayo ambayo tumeshapewa. Kuna mengine bado watoa huduma wanafanyia kazi. Tukianzia tu kwa yale ambayo tumeyapeleka kwa watoa huduma za mawasiliano. Makampuni ya simu za mkononi ambayo tumewasiliana nao kwa kipindi hichi ilikuwa ni Zantel, Halotel, Tigo, Vodacom na Airtel. Na masuala ambayo yaliibuka zaidi ilikuwa ni tatizo la vocha ambazo ilikuwa zaidi kwenye upande wa kampuni ya Vodacom. Kulikuwa kuna vocha ambazo hazijawa activated.
Yaani watumiaji walinunua vocha lakini wakiingiza kwenye simu zao hazifanyi kazi. Lakini baada ya kuliwasilisha kwa Vodacom, ile tatizo lilitatuliwa na wale wote ambao walipata hiyo shida waliambiwa wasiliane na Vodacom ili waweze kupata utaratibu mwingine ili kupata airtime ambayo walikuwa wamekusudia baada ya kununua hizo vocha ambazo hazikuwa activated. Lakini pia katika mitandao ya Tigo na Vodacom kwenye maeneo ya UDOM Dodoma, University of Dodoma, tulipokea malalamiko kwamba network hasa ya upande wa data inachukua iko slow. Kwa hiyo kama mtumiaji anataka kupata ile huduma inachukua muda mrefu. Alafu tujue kwamba kama ikiwa slow na una vifurushi vyako ambavyo vina muda wake fulani, unaweza ukakuta muda wako unaisha hujapata ile huduma ambavyo uliitarajia. Lakini sasa baada ya kuwasilisha hizo concerns kwa kampuni za Tigo na Vodacom kwa maeneo hayo ya UDOM, kampuni ya Tigo imetoa majibu kwamba itaboresha kwa kuweka zile huduma za LTE ambayo inakuwa ni kama 4G katika yale maeneo. Kwa hiyo ikishawekwa speed yenye kasi na hiyo kushuka kwa hiyo speed, nao wanasema ni kwa sababu ya watu wengi. Tunajua ile jumuiya ina watu wengi sana. Kwa hiyo ndio maana upande wa data ilikuwa inakwenda slow. Lakini wahusika ambao ni Vodacom wamesema watashughulikia hilo tatizo na wanatarajia kwamba mpaka ifikapo mwishoni mwa mwaka huu tatizo hilo litaondoka baada ya kuboresha kwa kuweka hizo miundombinu ambayo itakuwa ni mnara utako upgrade ile system kufikia kwenye LTE. Kwa hiyo kwa maboresho hayo kunakuwa na matarajio kabisa kwamba huduma ya Tigo katika maeneo hayo au katika jumuiya ya UDOM itakuwa imeimarika. Kwa upande wa Vodacom wao wanafanyia kazi, wataturudishia, watatuletea majibu.